Hello guys, we are Nisha TV. Ili uweze kupata habari zetu kila siku, tafadhali subscribe katika YouTube channel yetu, lakini bonyeza alama ya kengele ili uweze kusambamba na sisi.
Mambo vipi mabibi na mabwana, wazee kwa vijana, wavulana kwa wasichana, We Got Sad News. Asubuhi mapema Jumamosi Novemba 16, 2024, moja kati ya majengo makubwa pale Kariakoo liliporomoka na tulipata nafasi ya kuongea na muanga mmoja aliyekuwa hapo sehemu ya tukio, na alisema kuwa asubuhi na mapema wakati shughuli za hapa na pale zikiendelea, alipata mshangao mkubwa wa kuona gorofa lile likianguka, na akasema moja kati ya sababu ya gorofa hilo kudondoka ni nguzo moja ilikuwa tayari imepata mlali na kuonesha ubovu, na ndiyo iliyosababisha hadi jengo kuporomoka. Lakini pia kuna mwanga mwingine alisema kuwa pale katika lile jengo kulikuwa kuna hitilafu kwa chini, na inasemekana kuwa walitaka kuongeza vyumba, I think kitu kama hicho ndo, na ile kugonga gonga, na kwa sababu gorofa hilo tayari ni la miaka mingi na lilikuwa na ubovu mahali pale kwenye nguzo, ndiyo iliyosababisha ajali hiyo. Na mapema kabisa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alifika eneo la tukio na alitoa takwimu kuwa hadi sasa ni mtu mmoja pekee amefariki dunia huku wengine 28 wakijeruhiwa katika ajali ya jengo hilo lililoporomoka eneo la Kariakoo, mtaa wa Kongo. Raia namba moja wa Tanzania Rais Samia Suluhu Hassan ametoa pole kutokana na ajali hiyo, huku akiagiza nguvu ya uokoaji iongezwe ili kunusuru maisha ya waathirika wa ajali hiyo. Ipi maoni yako? Niandikie hapo chini kwenye comment section na usisahau kusubscribe na kushare video hii ili kuendelea kutusupport Nisha TV, tutimize malengo yetu na kuendelea kukusogezea update kama hizi kwa muda na wakati sahihi kabisa. Karibu till hadi wakati mwingine.